Kwenye video hii tudiskasi dalili za PID. Unapoambiwa PID ni kifupi cha neno Pelvic Inflammatory Disease. Pelvic ni via vya uzazi, ni sehemu ambako mfumo wa uzazi wa binadamu umekulia pale, umejiweka pale, ni kama nyumba ya mfumo wa uzazi kwa ujumla wake tunaita pelvic. Kwa hivyo ili eneo huwa linapata maambukizi ambayo yanaweza yakaambukizi, inaweza yakasababisha athari katika sehemu moja ya mfumo wa uzazi ama maeneo yote ya mfumo wa uzazi. Inategemea kiwango cha maambukizi na aina ya bakteria ambao wamesababisha hii changamoto. Kimsingi PID inasababishwa na bakteria, ni maradhi ya bakteria. Wako bakteria wengi sana ambao wanaweza kusababisha hii changamoto ya PID, lakini wakubwa zaidi ni bakteria wawili ambao wa kwanza ni Chlamydia, lakini wa pili anaitwa Neisseria. Huyu Chlamydia anasababisha ugonjwa wa zinaa unaitwa Chlamydia, na Neisseria gonorrhea anasababisha ugonjwa wa zinaa unaoitwa gonorrhea ama kisonono. Kwa hivyo kwa maana rahisi ni kwamba PID ni maradhi yanayotokana na maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Mtu yoyote mwenye PID maana yake alipata maradhi ya zinaa ama magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa sio lazima tu iwe kaswende, iwe kisonono, iwe syphilis, iwe ukimwi. No. Magonjwa ya zinaa yanaweza kusababishwa na bakteria wengi sana, lakini in case ya PID hawa wawili Chlamydia na Neisseria ndio wanaonekana kuwa ni tishio kubwa sana, especially Chlamydia, kwa sababu Chlamydia anapoingia mwilini kwa mwanamke haoneshi dalili za aina yoyote mpaka pale ambapo atakuwa kaishaleta uharibifu mkubwa ambao hauwezi tena ukatibika ama ukarudi katika ile hali yake ya kawaida. Ndio maana tunasisitiza kwa mwanamke ni vizuri sana kufanya vipimo mbalimbali hasa katika mfumo wa uzazi ili kuepukana na hizi changamoto especially PID inayosababishwa na Chlamydia. Kwa hivyo kwa kusema watu angalie dalili ambazo unapoziona basi utilie shaka na ufike hospitalini mapema kwa ajili ya kufanya vipimo na kujua changamoto yako kubwa ni nini ama imesababishwa na bakteria wa aina gani ili upate tiba sahihi. Dalili ya kwanza ni maumivu katika maeneo ya via vya uzazi ama kinena ambayo yanaweza yakawa ni kuanzia chini ya kitovu, tumbo la chini ya kitovu kushuka chini mpaka kwenye kinena na maeneo mengine. Yote yanaweza yakapata maumivu makali sana. Maumivu yanakuwa makali zaidi au makubwa zaidi wakati unajamiana ama wakati unafanya seksi, basi changamoto ya maumivu inakuwa ni kubwa zaidi na unaifeel kweli kweli. Dalili nyingine ni vaginal discharge. Kunakuwa kunatokwa na uchafu mbalimbali, yani uchafu wa rangi tofauti tofauti kwenye uke. Unaweza ukawa ni wa njano, unaweza ukawa ni wa kijani, na unaweza ukawa umeambatana na harufu kali sana ama usiwe na harufu kali, lakini unakuwa na muonekano ambao sio wa kawaida sana. Unapoona hizi dalili ni vyema ukawahi hospitalini kupima, na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa ukitilie shaka sana ni PID. Dalili ya tatu ni zile irregular bleeding. Unakuwa unapata damu inatoka ukeni mithili ya ile damu ya period, lakini inakuwa haina vipindi maalum. Unaweza kukuta ndani ya siku 5 6 ukapata hizo damu ambazo zinaweza zikatoka kama madone done mpaka ukiwa umevaa nguo ya ndani safi ndio unaweza ukayagundua. Baada ya siku 2 3 inakata, then inakuja inakuwa sometimes inaweza ikatoka kama period kabisa na ikachukua muda mrefu hata siku 2 3 4 5. Unapoona hizo changamoto basi wahi hospitalini ujaribu kucheki PID na magonjwa mengineyo. Dalili nyingine ni maumivu wakati wa kukojoa. Kama tayari tatizo limeshaanza kuwa kubwa, unaweza ukaanza kupata changamoto ya maumivu pale unapokwenda kukojoa, kwa sababu tayari kunakuwa na vidonda. Wale bakteria wanasababisha uvimbe, ule uvimbe baadaye unapata michubuko na kuwa vidonda. Sasa mkojo una chumvi chumvi na kemikali nyingi sana ambazo zikichanganyikana kwenye kidonda lazima ufeel maumivu. Ndio maana unaweza ukapata haya maumivu. Lakini pia unaweza ukapata changamoto ya homa, ikiwemo kutetemeka, jasho kali. Hii inatokana na maambukizi ya bakteria au vimelea wote anaoingia mwilini mwako atasababisha hii changamoto au hii hali ya kupata homa, kwa sababu ni moja kati ya njia ambazo mwili wako unatumia kupambana na kitu chochote kipya kinachoingia katika mwili wako. Dalili nyingine ni kichefuchefu na kutapika, dalili ambazo zinaambatana pia na PID.
Vile vile tumeshazungumzia ni maumivu makali wakati wa sex ama wakati wa kujamiana, na mwili kuchoka ama uchovu wa mwili mzima kwa ujumla. Unapoona hizi dalili, nenda hospitalini kacheki vipimo, na moja kati ya vitu ambavyo hutakiwi kuvipuuza ama kuvitoa katika orodha yako ya vipimo ni shida ya PID. Ingawa kuna baadhi ya matatizo mengineyo yanaweza yakakuoneshea dalili kama hizi hapa. Mfano, unaweza ukawa na matatizo ya appendix, yanaweza yakakupa hii dalili kama hizi. Unaweza ukawa na changamoto ya uvimbe katika ovary, inaweza ikakupa hizi changamoto. UTI inaweza ikakupa hizi dalili, lakini kama ni mjamzito unaweza ukapata ile ectopic pregnancy, mimba ambayo imetungia nje ya uzazi, inaweza ikakupa pia dalili za kufanana na hizi hapa, au maambukizi mengine ya bakteria katika uke ambao tunaita bacterial vaginosis, inaweza ikakupa hizi dalili. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya dalili ambazo ukiziona basi jitahidi kufika hospitalini kwa ajili ya kufanya vipimo, na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kukiangalia ni PID. PID ni hatari sana na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababishia wanawake wengi saizi kupoteza uwezo wao wa kushika mimba ama kutunza mimba katika matumbo yao na kuwafanya kuwa matasa na wagumba. Wahi mapema, especially PID inayosababishwa na bakteria inaitwa Chlamydia ni silent killer. Anakuja kuonyesha dalili wakati tayari ushaharibika kiasi kwamba hauwezi tena ukarudi katika hali yako ya kawaida. Yaani kwa kifupi, Chlamydia anasababisha PID ambayo ikianza kuonyesha dalili tayari ulishakuwa tasa, unapoteza ama tayari ushapoteza uwezo wa kushika mimba ama kukuza mimba katika tumbo lako. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.